Napenda kuwashukuru kama ambavyo mmesikia, naomba kusema, naomba nitoe neno la shukrani. Awali ya yote ni natamani tutambue kauli mbiu yetu ambayo tunatembea nao kwenye Kilisport Award Tanzania. Nikisema Kilisport Award Tanzania, tunaitikia tunatambua sauti zao. Kilisport Award Tanzania, tunatambua sauti zao. Hiyo ndio kauli mbiu tutakayotembea nayo ndani ya mwaka huu 2026. Napenda kuwashukuru sana, napenda kushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hotuba yako nzuri na ujumbe na maelekezo ambayo umenipa, na mimi nakuahidi nitafanyia kazi. Naahidi kushirikiana na ofisi yako na wadau wa michezo kama ambavyo umenielekeza. Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini nawashukuru wageni waalikwa, nawashukuru waandishi wa habari kwa kujitokeza kwa wingi kabisa. Lakini naomba nitumie pia fursa hii kutoa taarifa fupi au mapendekezo ya kamati. Mchakato rasmi unaanza lini? Kwanza, tuzo zetu hizi za Kilisport Award Tanzania ni bure kabisa kwa washiriki wote ambao watataka kuwania tuzo hizi, kwa maana ya wachambuzi wa michezo kwenye redio zote zilizoko kanda ya kaskazini, Tanga, Kilimanjaro, Manyara na Arusha, ni bure kabisa, pamoja na watangazaji wa mpira kwenye redio hizo. Kwa hiyo ukiwiwa kuingia, tunakukaribisha sana. Sisi kama Kilisport Award Tanzania tunatambua sauti yako wewe mtangazaji, lakini na wewe mchambuzi wa michezo. Tarehe 1 mwezi wa 6 tutaanza usajili rasmi kwa ajili ya hao wachambuzi wa michezo pamoja na watangazaji wa michezo. Kwa hiyo baada ya mchakato kukamilika, tutatoa linki ambayo itakuwa na kuongoza wewe mwenyewe kama msajili. Ukiwa Tanga hauna haja ya kuja Kilimanjaro kuja kujisajili. Kuna linki ambayo tumetengeneza na tutaitoa siku sio nyingi. Ukiwa huko utatuma taarifa zako, sisi tutaziona, lakini ukiwa Kilimanjaro hapo utatumia linki hiyo kujisajili. Ukiwa Arusha utatumia linki hiyo kujisajili, lakini ukiwa Manyara utajisajili. Kwa hiyo mimi na kamati yangu tunawakaribisheni sana wachambuzi, tuko hapa kuwatambua mchango wenu, kuthamini ambacho mmekuwa mkifanya kwenye tasnia ya michezo. Na ambacho mgeni rasmi amesema, tuzo zetu ni za wazi kabisa na mchakato ni huu, ndio maana tumewashirikisha wadau, tumeshirikisha ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hakuna kitu cha kificho kabisa. Kwa hiyo tukijitokeza, siku sio nyingi tutajua utaratibu wote ambao umewekwa, lakini tutaanza na kujisajili na baada ya hapo kutakuwa kuna michujo ya awali kupitia kamati ya majaji na hatua zingine ambazo zitaendelea. Kwa baada ya kusema hayo, nitumie tena fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari. Nyie ni nyenzo kubwa ya wazo langu. Kama ambavyo mgeni rasmi amesema, nyinyi mkiamua tufike mbali, mimi nitafika mbali, wadau watatuona na watatusapoti. Lakini pia natumia fursa hii kuwashukuru sana wadau wangu. Kwenye wazo hili ambalo nimekuwa nao, wako wadau wachache ambao wameungana na mimi. Ndugu zetu She Adventure ni kampuni ya utalii, imeelewa wazo langu na ikaona kuna haja ya kunisapoti. Lakini kampuni nyingine ni Rochard Company ambayo iko Dar es Salaam. Wao wanahusika na utengenezaji wa mabango kama ambavyo yanaonekana nyuma yangu hapa, wao ndio wametengeneza mabango yetu haya. Kwa hiyo ninawashukuru sana wadau wangu ambao wamejitokeza, lakini pia natumia mwamvuli huu kusema wadau wengine wa michezo ambao mnaona wazo langu ni jema, nawakaribisha sana kuungana pamoja na mimi ili kuhakikisha ndoto hizi na maono haya ambayo nimeyabeba tunayafanikisha kwa kushirikiana na nyinyi wadau, lakini kwa maendeleo ya tasnia ya michezo pamoja na Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Lolo Queen, natoka Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwa hapa siku ya leo kwa ajili ya Kilimanjaro Sports Awards 2026, na tunashukuru kwa ujio wa hichi kitu haswa kwa wale chipukizi wachambuzi wa mkoa wetu wa Kilimanjaro. Nahisi watapata fursa pia.
Labda kwenu kama wewe mchambuzi, inaleta taswira gani na picha gani kwenu nyie katika kuendelea kupata ile hamsha hamsha na kuwa na mapenzi zaidi ya kuendelea kuchambua?
Kitu cha kwanza Kwanza tunafurahia. Kwangu mimi binafsi nafurahia kwa sababu mimi pia I am a footballer, mimi ni mchezaji, na pia inanipa nguvu ya kupambana kwa sababu nimeona kuna sapoti nyuma yangu ambao ni nyie.
Slaus John Machibya, ni mdau wa filamu, mdau wa michezo katika mkoa wa Kilimanjaro na Moshi Manispaa kiujumla. Cha kwanza ningependa sana kufurahia kwa hili jambo lilokuja hapa. Maanake haikuwa rahisi, na nikitizama ni kwa mara ya kwanza nimefika katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, na najua nitakuwa jambo endelevu. Kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro, cha kwanza kuna wachezaji wengi, kuna vipaji vingi sana. So masuala ya mpira tu, masuala ya uchambuzi, najua next time kutakuwa na vitu vingi zaidi katika utoaji wa tuzo. Maanake nimeona tuzo kwa mara ya pili imekuja, ukiacha masuala ya uchambuzi, mara ya kwanza ilikuwa ni tuzo kwa wasanii wa mkoa wa Kilimanjaro. So kwa sasa imekuwa kama fursa kwa pande zote mbili. Kama imekuja upande wa michezo, basi upande wa michezo patainuka sana, na mikoa mingine pia itapata funzo kupitia hili jambo ambalo kaka yetu ameleta hapa mkoa wa Kilimanjaro.
Hebu tujalie majina yako.
Kwa majina naitwa Wenceslaus John Machibya.
Kwa majina naitwa Almachius Kanyasi, ni mchambuzi wa mpira pamoja na mtangazaji. Kwanza sisi tunashukuru kwa kupata fursa hii ya kutambuliwa kwanza, kwa maana ya kwamba kuonekana kwamba wachambuzi wa mpira wana mchango mkubwa sana kwenye michezo kwa ujumla, lakini pia ni fursa ya kukua, kwa sababu mara zote ikiwepo tuzo watu watahitaji kushindana, na kwenye kushindana ndo kujiboresha zaidi na kujibidiisha kwa bora. Kwa kwetu sisi tunashukuru sana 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 sana, ni kuwaomba wadau wamuunge mkono kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tuzo hizi zikiwa nyingi na sisi tunanufaika na wasikilizaji wetu watapata kitu kilicho kizuri zaidi. Na naweza kusema zimekuja wakati mzuri ambapo tunaelekea kuhosti michuano ya AFCON, ambapo kwenye ukanda wetu wa kaskazini tutahosti kupitia pale Arusha. Kwa mimi nadhani zimekuja wakati mzuri, tunashukuru sana. Ni wadau tu kuendelea kuunga mkono jitihada kama hizi hapa. Ndio.
Umetisha sana. Umesema nani?
Almachius Kanyasi.
Kanyasi.
Ingia ndani mpaka kujua karaba ya mchezaji, yani mchezaji alitokea wapi, uwezo wake na kila kitu. Kwa hiyo sisi kama washabiki tutapata ladha nzuri mpaka kuwajua watu ambao wanaitwa nini, wanaitwa wachezaji kwa undani zaidi na uwezo wao wa kufanya nini, uwezo wao wa kucheza zaidi. Lakini pia hii itasaidia nini? Hii itasaidia kwa kila mmoja wetu ambaye ni shabiki atakuwa anasikiliza mchezo kuweza kujua umuhimu wa kumfanya sasa kama na mtoto wake ambaye anacheza mpira na yeye aweze kumsupport yule mtoto aweze kucheza mpira. Kwa pia ni sehemu mojawapo ya kuinua vipaji vingine, kwa sababu sisi kama washabiki tutapata motivation mkubwa zaidi kutokana na haya mashindano ambao wachambuzi watakao kuwa wanaingia kwa kina kuchambua, na sisi tutaangalia mtoto wetu anavyochambuliwa. Kwa mfano, unaweza labda mchambuzi ametoa taarifa labda ya mchezaji kwamba akiwa na umri wa miaka 5 alikuwa iko hivi, miaka 10 alikuwa iko hivi, alipofika akaenda kwenye akademia, na unamwangalia mtoto wako unaona na pia naye anacheza cheza vizuri, na kuwa ni hamasa sasa kwako wewe kuweza kufanyaje, kuweza kumsupport naye mtoto wako ili afikie kutokana na motivation wa yule mchambuzi. Asante.
Tukumbushe majina.
Kwa majina naitwa John Proches Kanja.
Nikadhani una ndugu na Ombeni Mjema.
Kwa majina naitwa Rubelina Alphonse Mena, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Sanaa na Utamaduni mkoa wa Kilimanjaro. Kwenye hili jambo la tuzo la michezo mwaka huu, mimi kama mmoja wa viongozi wa mambo ya michezo, kwa kweli nasikia fahari, na imekuwa ni maombi yangu mimi vijana wangu katika mkoa huu wafanye jambo jipya, na kijana wetu Jacobo naona jinsi ambavyo amefanya jambo jipya, mimi binafsi najivunia kwa ajili ya hilo. Na kwa nini basi ni mashindano? Sio, wamesema mashindano, si ndio eh? Kwa kupewa tuzo. Unajua sehemu yoyote yenye ushindani inaenda kutoa kitu bora. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye huu ushindani wa wachambuzi tutapata vitu ambavyo ni cream, vile ambavyo vilikuwa havitolewi tutaenda kuvipata kwa sababu ni ushindani. Mimi hilo tu natamani nisimame hapo kuwa tutaenda kupata vitu cream zaidi, tofauti na siku za nyuma ambako kulikuwa hakuna ushindani. Mtu akijua ni ushindani lazima apambane, lazima atarudi darasani kusema tuliambiwa tuwe tunaanzia wapi tunaishia wapi.
Tofauti na sasa hivi mtu anafanya vyovyote vile, yani bora mradi ametoa story au ametoa kile ambacho ameenda kukichambua. Mimi nashukuru sana na ninawasihi watu wa vyombo vya habari, basi kuweni karibu na huyu kijana ili angalau akaweze kutimiza ndoto zake. Mungu awabariki sana wanamichezo wote, na kauli mbiu tumeambiwa ni tunatambua sauti zao. Kwa hiyo hawa wachambuzi nataka tuambie kuwa tunatambua sauti zao. Mungu awabariki sana.
Asante.
Jina yangu mimi ni Jacob Jackson Wambura. Mimi ni mratibu wa Kilisport Award Tanzania, tuzo inayolenga kutambua mchango wa wachambuzi wa michezo pamoja na watangazaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Lakini kwa kwanza tunaanza na kanda ya kaskazini kwa maana ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Na katika tuzo yetu hii siku zijazo tunakwenda kuanza usajili kwa maana tarehe 1 mwezi wa 6 hadi tarehe 15 mwezi wa 6 tutaanza usajili wa hao nominees kwenye kategori ambazo tumeziweka. Na kategori ambazo tutaanza nazo kwa tuzo zetu kwa mwaka huu na kanda ya kaskazini ni wachambuzi wa mpira wa miguu, wachambuzi wa riadha, lakini wachambuzi wa masumbwi na wachambuzi wa basketi kwenye kanda ya kaskazini. Kwa hivyo tunawakaribisha sana wale wachambuzi wote ambao wanaona kabisa nafasi hii jukwaa ni sehemu sahihi kwao, tunawakaribisha sana kwenye eneo hilo.
Mtafanya mbinu gani? Yaani nini mnafanya ili kuwapata? Yaani jukwaa lile la kuwapata hao litakuwa ni lipi? Kupitia redio au kuna jambo fulani mtaliweka wazi kwa ajili ya kuwapata?
Kwanza washiriki ambao tunawategemea sisi wa kwanza wanatoka kwenye redio zetu ambazo ziko kwenye kanda ya kaskazini, na utaratibu ambao utawekwa pia kwa namna moja au nyingine, kuna linki ambayo tumetengeneza ya mfumo ambao kujisajili. Kupitia linki hiyo watajisajili wote, tutawaona taarifa zao, vigezo ambavyo vitakuwa vimewekwa, watavifuata kupitia vigezo hivyo, na baada ya kujisajili kutakuwa kuna hatua zingine ambazo ziko za michujo kupitia kamati ya majaji, na baada ya kamati za majaji mambo mengine yatafuata.
Asante sana. Majina tena?
Majina yangu ni Jacob Jackson Wambura,
Ndio mratibu.
mratibu wa Kilisport Award.
Asante.
Kilisport Award.